Na leo somo kuu tutajifunza mizimu. Mizimu ni kitu gani na ni kwa nini mizimu ilitoka wapi? Kazi yake ni nini? Kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Inatajwa miungu. Miungu ni mizimu kwa lugha nyingine. Waingereza wanasema idols. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Shika neno hili sana. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne wanichukiao. Nami na warehemu, mstari wa 6, maelfu maelfu wanipendao na kuzishika sheria zangu. Sema amina. Hapa tutaangalia mizimu ni nini na mizimu imetoka wapi. Mizimu ni roho ambazo mwanzo ziliweza kutambuliwa kama malaika. Na asili ya mizimu, chanzo cha mizimu ni shetani mwenyewe. Maana yeye ndiye aliyesaliti maagizo ya Mungu kutoka mbinguni wakati akiitwa Lucifer. Mungu alimpa Lucifer ukaribu kwa sababu ya kumhudumia Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu alimuumba. Amina. Lucifer alipoasi kule mbinguni, alitupwa duniani na akapelekwa mpaka kuzimu. Ndio maana wasomaji wa Biblia wanaelewa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, vita vilipiganwa mbinguni, Mikaeli na majeshi yake pamoja na shetani ambayo ni Lucifer. Shetani alitajwa kuwa shetani kwa sababu ya sifa ya uasi, lakini jina lake ni Lucifer. Hebu sema amina. Na majeshi yalipopigana, Biblia nasema aliposhindwa shetani, ndipo Mungu mwenyewe kwenye kiti cha enzi akatangaza, anasema sasa kumekuwa na wokovu mbinguni. Maana yule mshtaki ametupwa, awashtakie ndugu usiku na mchana. Alafu Mungu akasema ole wao wakao juu ya nchi. Ole wao wakao juu ya nchi. Maana amekuja mshtaki akiwa anajua muda wake ni mchache, ana ghadhabu nyingi. Kwa hiyo shetani, kwa sababu ya Biblia inavyosema, alitengenezewa mji na Mungu unaoitwa kuzimu, chini ya ardhi. Ule mji shetani amefungiwa huko. Kinachofanya kazi ni zile roho zake ambazo zilitaka zimpite Mungu shetani ili naye aabudiwe, naye asujudiwe. Aliposhindwa, dhamira ile ile, nia ile ile ameshuka nayo kuzimu. Kwa hiyo anatumia wale malaika walioasi. 1 ya 4, Biblia inasema 1 ya 4 waliotoka mbinguni ni malaika wengi sana. Wao ndio wanaoitwa mapepo, wanaoitwa majini, wanaoitwa kila aina jina. Wanapotafuta kutoka ulimwengu wa giza, shetani wanabeba tabia ya shetani ulimwenguni ili mwanadamu amsujudie shetani. Kwa hiyo shetani anajifananisha kama Mungu ili achukue ile nafasi ya Mungu kuabudiwa na yeye apate kufanyaje? Kuabudiwa. Hebu sema amina kama unanielewa. Kutoka mwanzo Mungu alipowaokoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, anawapeleka nchi ya ahadi. Mungu aliwatahadharisha mapema kabisa. Aliwaambia huko mnakokwenda, msisujudie wala kitu chochote huko mnakokwenda.
Mstari wa 3 anasema msiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo shetani anajifunua kama miungu, mizimu, ili kuwakamata wanadamu. Na jambo hili kwa kurahisisha, amefanikiwa kuwakamata wengi. Kwa nini? Kwa haraka haraka, historia ya Ukristo Afrika ilianza miaka ya 1800 na kitu, wamishonari walipoanza kueneza neno la Mungu. Ni sawa si sawa? Kabla ya hapo nchi ilikuwa giza. Kwa hiyo aliyeabudiwa na kusujudiwa na mababu zetu na mabibi zetu alikuwa ni nani? Ni shetani. Lakini hakujifunua kama shetani, alijifunua kama Mungu anayewasaidia wanadamu. Na ndiyo maana Biblia imetahadharisha. Ukisoma katika kitabu cha Maombolezo sura ile ya 5 na ule mstari wa 7 inasema hivi: baba zetu walitenda dhambi nao hawapo, maanake walishapita wakafa. Ni sawa si sawa? Baba zetu walitenda dhambi. Anapoelezea baba zetu, acha babu yako mzaa babu mzaa babu, anaelezea mababa wa kiroho, mababa waliopewa na Mungu neema ya kumtumikia, ambao ni Waisraeli tangu alipowatoa Misri. Tunaenda sawa? Anasema baba zetu walitenda dhambi nao sasa hawapo. Maanake waliishi duniani wakakosea mbele za Mungu, shetani akawashika, sasa wakaisha ile maisha, mwisho wakafa. Alafu mstari unaofuata sema baba zetu walitenda dhambi nao hawapo, lakini sisi, maanake watoto wao, sisi tunavuna nini? Maovu yao. Sikiliza, kwa nini watoto wavune maovu ya watu waliokosea ambao ni wa baba zao? Kwa sababu shetani anachofanya, mtu akimwabudu shetani afanyi makosa, anamshika yeye, anashika na uzao wake. Kwa hiyo baba alimsujudia shetani. Wewe ambao ulikuwa hujui hata kama shetani alisujudiwa, unakuja kuzaliwa kwenye ile generation, unajikuta shetani anakuambia na wewe una haki kwangu, hata kama unitaki ndio sheria, una haki kwangu. Kwa hiyo shetani anachofanya, anapowakamata baba zetu kutoka mwanzo wakamsujudia. Sasa kila kabila, kila lugha, kuna namna walimsujudia. Wengine walichinja mifugo, wengine ikitokea matatizo wanaenda makaburini, wanaenda kuomba miungu, babu tuachie. Na kweli baada ya muda ni kama wanaachiwa. Wengine walichinja, wengine hiki na kile. Kila mtu alifungwa kwa namna yake. Sasa shetani anafuatilia nini? Kile kizazi. Nisikilize taratibu na usiniwahi akili yako, maana najua unaniambia mimi nimeokoka, na mimi ndio maana nimeokoka. Kwa hiyo kutoka hapo kunakuwa na muunganiko wanapochinja wale wanyama kwa maagizo ya shetani. Kwa kipindi hicho shetani hakujionyesha kama shetani, alijionyesha kama Mungu anayeweza kuwasaidia wanadamu. Unajuaje? Ndio maana angalia mila nyingi mpaka na leo zimewekewa sheria. Ukikosea, wazee wale walikuwa wanalaani mpaka ukaombe, wengine mpaka ukapigwe faini kama umekosea, utoe dume ama utoe faini fulani kwa wazee wale kwa sababu umekosea. Ziko mpaka leo. Shetani aliweka misingi yake, kinafuata mpaka na kizazi. Yesu alipokuja duniani anasema yeye kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yesu anaanzisha ukurasa mpya. Shetani alikuwa anaua watu, anaangamiza watu, alafu watu wakienda, angalia hata sisi wenyewe wachungaji, hata kama ameuawa na shetani, hata kama ameuawa na wachawi, hata kama ni jambazi alikuwa anaiba akauawa na serikali, kwa maana polisi alikuwa anashindana nao, anavamia nyumba za watu au anavamia benki akapigwa risasi. Kienda kwenye mazishi yasema Bwana ametoa, mbona amemalizii? Amwasikiaji wachungaji? Iwe ni mchungaji, iwe ni shehe, iwe ni nani, iwe ni padri, atahusika na mtu wake, ataenda, atasoma misa au atasoma na meza ya Bwana watashiriki. Lakini kwa kweli watu wanasema alikuwa jambazi. Wanasema sisi Mungu ndio anajua dhambi zake.
Bwana ametoa, Bwana amechukua. Jina la Bwana libariki. Kwa nini wasemi na wanajua ni jambazi? Kwa nini wasemi? Shetani aliua na sasa amemchukua. Kwa nini wasema jina la Bwana? Wanamuhusisha Mungu. Kwa hiyo shetani alichofanya, anawaua wana wa Mungu, alafu bado anasema ni Mungu ndio anayewaonea. Hii ni kazi ya Mungu. Anasababisha jambo fulani, anasema hii ni kazi ya Mungu. Ndio maana Yesu alipokuja akasema, sasa mimi nitafanya vice versa. Wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo hata kama babu zetu walitenda dhambi kwa ile miungu, na wewe ukaokoka ukanunuliwa kwa damu ya Yesu, sikiliza, kisasi hakiji kwenye roho yako. Ndio maana kuna mtu alitubu saa ya mwisho wakati Yesu yuko msalabani, alienda mbinguni hajaenda, lakini maisha yake yamefanyaje? Yamekatishwa. Sikiliza, shetani anachofanya na mizimu, anazuia hatima ya maisha yako na kizazi chako. Ndio maana kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Anaweza akakuua mbinguni ukaenda, lakini ukaacha nafasi. Yaani kama wewe ni tatizo mtumishi, kwenye nafasi ambayo shetani anataka, amekushindwa kwa mapepo, kwa wachawi, ataijiunganisha na mizimu mahali ulikotoka asili yako. Watakuja watakupiga. Wakikuua, haijalishi mnaacha watoto wadogo, lakini anaangalia umeacha ile sehemu kwenye ulimwengu wa roho ili yeye aweze kupumua, aweze kupitisha vitu vyake. Na mimi nataka nikwambie kwenye semina hii, Mungu anakufungua ufahamu na kwamba mauti zitaondoka. Haleluya. Kazi kubwa ya mizimu ni kuzuia usifike kwenye destiny yako, usifike kwenye hatima yako. Kama Mungu anataka uishi miaka 120, yeye anataka kukatiza hata kwenye miaka 30 ukatike. Miaka 40 ukatike. Sikiliza, shetani anachukua maagano ya watu waliokoseaga nyuma. Wewe ambaye ni kizazi, hata kama umtaki shetani, anakufuata. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kusababisha matukio, na kikubwa zaidi anakuzuia kwenye hatima yako. Ndio maana mtu unaweza ukasoma ukala kitabu mpaka watu wasema mtoto wa fulani jamani yuko Urusi anasoma, akija hapa atakuwa mtu mkubwa. Ni wachache sana ambao wanafanikiwa, wengi wao wanatoka Urusi au wanatoka wapi, atakuja anakuwa mlevi, hata kazi anashindwa. Mwingine amesoma hapati kazi, mpaka wazazi wanasema kuna nini mwanangu, kuna shida gani? Mizimu haikushughulikii hapo hapo. Mizimu ina hatua, wanakuacha distance fulani. Utakapofika mahali wanasema umezidi hapa, ndio utoki hapa, uvuki hapa. Ukitaka kulazimisha ama ufe ama uharibike hapa. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya mizimu, wanazuia hatima ya mtu. Kitabu cha Ayubu sura ya 38 na ule mstari wa 11, na wale wanaoandika mstari wa 11, mstari wa 17, mstari wa 25. Biblia inasema hivi: nikasema utafika mpaka hapa lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Umeona hapa anapewa mpaka, utafika mpaka hapa lakini hautafanyaje? Hautapita, unazuiwa kabisa. Na hapa mawimbi yako yanyetayo, baraka zako ambazo zinakuhusu. Nani anayezuia? Ndio swali. Nani anayezuia? Kwenye mstari wa 11 anasema hivi, utafika mpaka hapa lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Maanake hatima yako unayotaka kuifikia hautaifikia. Na Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo 16:18, anasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Sio mlango mmoja wa kuzimu, milango ya kuzimu. Sasa mizimu ni mojawapo ya milango ambayo imekamata sana wanadamu wasifike kwenye destiny yao. Inasababisha mauti, inasababisha umaskini, inasababisha watu kudumaa. Ni nani kwenye mstari wa 11 anasema utafika hapa lakini hautapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Maana yake yanaweza yakazuiliwa ama yasizuiliwe. Tunaenda sawa? Mstari wa 17 nimekuuliza hivi, nani anayezuia?
Mstari wa 17 unatoa majibu. Inasema hivi, je, umefunuliwa malango ya mauti au umeyaona malango ya kuzimu? Umeona hapo? Maana yake anaeleza hivi, umefunuliwa utendaji unayeua maono yako. Ndio maana anasema, je, umefunuliwa? Kufunuliwa maana yake kitu kilikuwa kimefunikwa. Unafikiri uko sawa, kumbe hauko sawa. Kwa hiyo anasema umefunuliwa malango ya mauti, maana yake umeona kazi ya mauti inavyofanya kuzuia destiny yako. Alafu anaendelea kusema, au umeyaona malango ya kuzimu. Hapa anaongea katika roho. Biblia haijaandikwa katika mwili wa damu na nyama, ilianza katika ulimwengu wa roho. Ama umeyaona malango ya kuzimu. Maana nyingine anasema hivi, umetambua utendaji wa kazi ya shetani kupitia mizimu. Maana yeye shetani anakaa kuzimu na ule mji unaitwa kuzimu. Ndio maana anaitwa mizimu. Mwenye kusababisha mizimu ni shetani anayekaa wapi? Kuzimu. Hebu sema amina. Mahali popote mizimu inapojifunua, maana yake inaongozwa na mkuu wake anaitwa nani? Shetani, ambaye yuko wapi? Kwenye mji unaitwa nini? Kila mtu anatoka nakala yake. Kwa hiyo na yeye nakala yake ni ya kuzimu. Kwa hiyo anatoa mizimu. Ayubu 38 mstari wa ngapi? Mstari wa 21 anasema, hukosi unajua, maana ulizaliwa wakati huo, na hesabu za siku zako ni kubwa. Maanake mizimu unaweza ukajua historia yako, unaweza ukajua maono yako yalifika au hayajafika, na kwa nini hayajafika. Shetani kazi yake ni kuzuia. Biblia inasema utafika mpaka hapa lakini hautapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatafanyaje? Yatazuiliwa. Hata wale wanaotumikiaga mizimu wenyewe, angalia historia yao, mwisho wao wanakujaga kuwa mbaya, wanakufa na mali zinapukutika, yaani hakuna nafuu. Kuna watu walitajirishwa kwa kutoa kafara. Soma sura ya 16 ya Yohana. Sura ya 16 Yesu anawafundisha, anasema unafika wakati kila mtu anayewaua atafikiri anamtolea Mungu wake sadaka. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo kuna watu ambao wameaminishwa kuzimu, wanaona wanapotoa kafara za mwanadamu kupitia yale majini, kupitia yale masharti, wanaona kama wanamfanyia Mungu ibada. Si ndio imeandikwa hivyo? Ndio maana unaona kuna makafara ili watu wanajificha. Wengine wanafanya huduma lakini wanafanya na shetani. Wanakamata nafsi za watu, wanazipeleka kuzimu, wanamwaga damu za watu kwa njia ya majini, wao wanaendelea kupata jina. Na haumgusi, maana amewekeza damu nyingi. Sikiliza, sisi ya kwetu ni ya Yesu Kristo, ile ni ya thamani. Haleluya. Ndio maana ukimsoma Nebukadreza, ni kwa sababu ya muda tu, unaweza ukafuatilia Nyakati wa Pili sura ya 32 ule mstari wa 12 mpaka 23. Kuna mtu mmoja anaitwa Senakeribu mfalme wa Ashuru. Alikuwa akiwatishia wana wa Israeli sana. Lengo lake anataka kutoa mji. Mwisho Hezekia pamoja na Isaya nabii wakamlilia Mungu mpaka mbinguni. Mungu akatuma malaika kwenda kuwakatilia mbali ufalme wa Ashuru. Mungu alipompiga kwa njia ya malaika, akarudia nchi yake mwenye haya ya nini? Ya uso. Biblia inasema akaenda moja moja, akaenda kuingia kwa Mungu wake, yani miungu, mizimu yake. Nasoma hiyo habari tu. Na alipoingia, watoto wake mwenyewe aliowazaa wakaja nyuma yake na mikuki, wakamuua hapo. Wanaoitumikia mizimu wakifikiri wako salama, mwisho wao ni mbaya. Heri kwa Yesu Kristo inalipa. Yesu Kristo akikushika anaangalia mpaka kizazi cha 4. Hebu sema amina kama unanielewa. Hebu sema amina kama unanielewa. Nataka nikwambie majini na mapepo na mizimu itasalimu amri kwako katika jina la Yesu. Kuna watu ambao kukamatwa kao na mizimu kupitia dhambi za babu zao, baba zao, miungu hiyo, walikamatwa usiku wa manane, wakapelekwa kuzimu. Walipelekwa kuzimu. Nyota zao, nafsi zao ziko kuzimu. Mungu ananiambia waite, waite, ita nafsi zao, Yes. Yes. Kila aliyekamatwa, iwe ulipokuwa umezaliwa ama ulipokuwa mkubwa ama ulipokuwa unafanya biashara ama ulipoolewa, mahali popote ulipokamatwa kwenye ulimwengu wa roho na kuzimu ikakukamata nafsi yako, nasema kwa jina la Yesu. Maana kama wamekamata nafsi yako, walikamata nyota yako, walikamata mafanikio yako, wamekuachia maskini, wamekuachia aibu, wamekuachia fedheha, wamekuachia kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Kila aliyekamatwa na kuzimu, enyi miungu, enyi mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya kikabila, mizimu ya kifamilia, mizimu ya kichawi, mizimu ya kuharibu wanadamu. Nasema na mizimu yeyote aliyekamatwa na mizimu, Shetani, nimepewa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Mizimu yeyote iliyokamata ndoa, iliyokamata ndoa, ndamaraba shakamaraba, kila mahali uwezo wa Bwana umeshuka. Mungu anathibitisha neno lake kila mahali. Mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya kabila, mizimu, nasema mizimu, mizimu iliyokuletea aibu, inayokuzuilia njia zako, inayokuzuilia kuoa, inayokuzuia kuolewa, mizimu iliyoharibu afya yako, mizimu iliyoleta magonjwa. Now I command you evil spirit in the mighty name, come out. Mizimu ya uzao iliyokamata kizazi. Wengine wamekamata vizazi vya wamama, watoto wao wameharibiwa vichwa vyao, watoto wao wameharibiwa vichwa vyao, wamesoma lakini wameharibiwa vichwa vyao. Wewe mizimu, nasema na mizimu isikie sauti ya Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuamuru mizimu, achilia nafsi ya watu hawa. Wengine wamekamatwa kwa matambiko. Naona wengine wanatolewa, wako kwenye madaraja, wako kwenye madaraja, wako kwenye madaraja, sehemu za giza. Nasema mizimu, hey! Come out. Wengine afya zimeshindikana kwa sababu ya mizimu, wamekamata afya yako, umekuwa huna afya. Wengine wanasema umeathirika, una HIV. Bwana anaambia ni mizimu inanyonya damu, inanyonya damu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Come out. Wengine wamekamata uchumi wao, wamekamatwa uchumi wao. Yes, achilia uchumi wa watu hao. Uliwafanya watu wa fukara kama vile Waisraeli walifanywa fukara, walifanywa fukara kwa jina la Yesu. Come out. Come out. Wengine wameitiwa, wameambiwa unakuwa fukara nyikani, wameambiwa uchumi wao nyikani. Huwa mtu fukara ambaye hakuna kitu nyikani. Narejesha uchumi wako, narejesha nafsi yako, narejesha huduma yako, narejesha. Come out. Come out. Shetani na mawakala wako huo umewachukua kwa njia ya waganga, huo umechukua watu wa Mungu kwa njia ya waganga, ama umewachukua usiku wa manane, ama umewachukua kwa njia ya chakula, ama umewachukua kwa njia ya zawadi, chochote ulichotumia, nasema achilia nafsi za watu hawa. Wewe mizimu, achilia watu hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Come out. Kila aliyeibiwa baraka zake. Kuna watu waliibiwa baraka zake kama Esau. Esau wa kwenye Biblia aliibiwa baraka zake na Yakobo mzaliwa wa kwanza, na akaona si kitu. Kuna watu wameibiwa baraka zao na watoto wao Alafu wanaona kama maisha yanaendelea. Nasema maisha hayaendelei, umeibiwa baraka zako. Namwambia shetani rudisha. Nasema rudisha, rudisha, rudisha nyota zao, rudisha vibali vyao, rudisha we mizimu. Mizimu achilia. Mizimu achilia watu njia zao, achilia ndoa zao, achilia elimu zao, achilia vyeo vyao, achilia uchumi wao, achilia Tanzania, achilia vijiji vyao, achilia huduma zao, achilia huduma zao. Come out. Come out. Kuna watu wengine wamepigwa na mizimu, wameparalyze. Wengine wamepigwa na roho ya kisasi, wakawa wagonjwa. Ninaamuru mizimu iliyoshika wanadamu wa Mungu aliye hai ukasababisha magonjwa, ninaamuru hayo magonjwa kwenye miili yao, waliolala vitandani, walioko manyumbani, waliochanganyikiwa, waliofukuzwa na mizimu kwenye nyumba zao, kwenye mashamba yao, kwenye miradi yao, kwenye nafasi za kazi zao, wengine wakawekwa. Nasema kisasi cha mizimu, achilia watu hawa, achilia nafasi zao, achilia kazi zao, achilia ofisi zao, achilia uhai wao. Come out. Na wakomboa watu hawa kwa jina la Yesu. Nakomboa njia zao, nakomboa huduma zao, nakomboa maombi yao uliyoyazuilia, kama uliyoyazuilia Danieli wa siku 21. Wewe mfalme uliozuilia maombi na maono ya watumishi hawa kwa njia ya mizimu, ukawafunga na wafungua kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema na wafungua kutoka sasa, mahali ulikowakamata, ulipowakamata na wafungua, nafungua njia zao, nafungua miili yao, nafungua mishipa yao, nafungua fahamu zao, nafungua nyumba zao, nafungua miji yao, nafungua ofisi zao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wengine walitakiwa wafe mapema, lakini Mungu aliwasaidia. Na hiyo mizimu inatafuta kisasi. Nasema pangua hayo maneno. Hakuna mauti tena. Hakuna mauti tena kwenye mji wenu, kwenye mifugo yenu, kwenye uchumi wenu, kwenye mwili wako. Mauti hakuna tena. Namuona nyoka wakati mwingine amekaa kwenye vizazi vya wanawake. Namuona nyoka. Na mwingine kwenye wanaume ni kama mtu amefunga mkanda, lakini namuona nyoka ambaye amezuia uzao muda mrefu. Namuona nyoka. Bwana anamwambia kemea huyo nyoka. Ni Lucifer mwenyewe amekuja kupambana na watoto wa Mungu. Wewe Lucifer, wewe Lucifer, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto. Sema fire, sema fire.